Tumekuwa tukishuhudia mikoa ya jirani ikiwa na wagonjwa, lakini kwa jiografia yetu na mwingiliano mkubwa katika kanda ya Ziwa, Mwanza nayo tayari ninapoongea sasa tuna wagonjwa 28 wa kipindupindu katika wilaya. Tulianza huko Magu na wengi walikuwa wakitoka Simiyu wanaingia Magu, Magu kwenda Simiyu. Kwa hiyo leo na ripoti kwamba tuna wagonjwa 28, na lengo la kukutana hapa ni kwamba tatizo likitokea ni jukumu letu viongozi na watendaji kuhakikisha tunachukua hatua za haraka. Kwanza, kudhibiti tatizo lenyewe. Kama leo tuna wagonjwa 28, maana yake baada ya kikao hiki wagonjwa wapungue. Hakutokuwa na maana ya kuwa na kikao na mikakati alafu wagonjwa wakaongezeka. Kwa hiyo la kwanza ni kudhibiti ugonjwa wenyewe kuendelea kuenea katika mkoa wa Mwanza. Sasa tutaelezwa na mganga mkuu wa mkoa, lakini tafsiri ya kipindupindu ni nini? Kipindupindu hakina tafsiri kubwa sana, ni uchafu, ni vimelea vya uchafu. Kama chakula kinaandaliwa pale sasa hivi, wewe ukaona maji ukasema a, mikono yangu salama mimi, ukaenda ukala, au ukala chakula kilichopoa sana, kwa sababu una mikono michafu na labda una vimelea, utavila. Kama mtaani tutaendelea kuwa na utamaduni wa kuto kuwahimiza mama ntilie kufuata kanuni za afya, wanawishe watu kwa maji ya moto na sabuni, wawe wasafi, mazingira yawe safi. Kama uchomaji wa mahindi utakuwa hivyo hivyo, hawahimizi kanuni za usafi. Kama kila maeneo ya kutolea huduma na mikusanyiko, kwamba matanga, kuna makabila siyataji, lakini hata kule kwangu kwetu kama kuna chakula watu hawatoki, matanga yataendelea kuwepo tu. Yaani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili mradi chakula kipo,